Walikuwa wanataka huyo bibi ya Ngeno. Ai. Wewe unaona mpaka Ruto amekaa hapa, yaani Ruto kitu yenye mpaka hata matope ikuwe na gumboot lakini akae karibu na yeye. Oscar Sudi anamshikilia. Engineer amefoji serikali ya William Samoei Ruto. Wewe lazima usafirishwe, na alisema maneno ngapi? Ni tatu. Pale Kipsigis ilikuwa ni shamba na Ngeno ameuliwa juu ya shamba. Huyu jamaa alikuwa ana defend brother yake, anataka kuongea juu ya brother yake akashikwa. Unajua nini nimemua? Alafu ule MP mwenye amewekwa pale, uliona juzi akisema aje? Alisema asikanyage wapi?
Gachagua Mirodike.
Kule Kipsigis akikanyaga huko, hiyo ni eneo ya nini? La UDA. Mimi unajua mimi naongea kitu tu yenye iko. Unajua ile wakati Ngeno amekufa, kitu ya kwanza tujue Ngeno alikuwa anapigania nini. Kitu ya kwanza alikuwa anapigania Wakipsigis na mashamba zao. Then vile alikufa kwa ndege, aliuliwa kwa ndege.
Ndege kuanguka.
Hakuna ndege kuanguka hapo bana. Juu kwa sababu mimi nasemanga hivi, ukiona ndege imeanguka pale penye imetoka hapo, ule mwenye anafanya ule engineer manani mwenye anafanya hiyo inafaa afanyie uchunguzi. Lakini kama haijafanyiwa uchunguzi, inatoka inakuja inaanguka. Mosi zinaangukanga hapa Ngong. Mbona zijaianguka kwingine tofauti na pale Ngong za waheshimiwa? Huyu jamaa huyu brother ya Ngeno huyu, kutoka huyu nani Ngeno akufe, serikali ikasema itasimama nao. Umeshaisikia serikali imewasponsor na kitu fulani? Aya, bibi ya Ngeno umeshaisikia amewekwa mali fulani? Kama bibi ya Raila amepatiwa kazi. Bibi ya Ngeno amepatiwa nini? Hakuna.
But baba yake ni governor.
Bibi ya nani? Bibi ya Ngeno babake ni governor wa nini Narok. Serikali ikaona huyu ni governor, hakuna haja tupatie huyu ka? Na wakaweka ule kwa mfuko. Lakini huyu brother wa Ngeno mwenye amekufa huyu, ile wakati wanaenda kuzika ndio wanataka wazike Ngeno. Huyu jamaa alishikwa akawekwa ndani. Just stop siri.
Afanya nini?
Just stop siri kutoka kifo ya huyu jamaa. Alishikwa. Unaona? Saa hii ndio huyu amekufa. Nini imemuua? Then the same same.
Alikuwa mgonjwa na
Hakuna cha ugonjwa hapo bwana. Mimi sitaki kusema ati kuna ugonjwa hapa. Hakunanga kitu na ugonjwa hapo. Kwani ugonjwa imefika tu saa hii brother yake amekufa, sasa akakuwa na ugonjwa. Mbona Oburu brother yake amekufa na hajakuwa na ugonjwa? Raila amekufa, mbona yeye bro hajakuwa na ugonjwa? Na watu wanapigania wa Kipsigis.
Mbona Oscar Sudi hajasaidia hiyo familia?
Oscar Sudi walikuwa wanataka huyo mwanamke.
Mgani?
Walikuwa wanataka huyo bibi ya Ngeno. Ai. Wewe unaona mpaka Ruto amekaa hapa, yaani Ruto kitu yenye mpaka hata matope ikuwe na gumboot lakini akae karibu na yeye. Oscar Sudi anamshikilia. Engineer amefoji nini degree hapa River Road. Amekaa na yeye. Si ati walikuwa wanataka kusaidia, walikuwa wanataka huyu mama. Hata hiyo wakati walikuwa wanataka asimame akuwe MP. Bwana, msiende danganya na hii serikali ya William Samoei Ruto. Hii serikali ya William Samoei Ruto, ukitaka kukubaliana na William Samoei Ruto, upelekwe Weston Hotel room 360 ndio muishi na yeye vizuri. Kama wakina Karen Nyamu ndio mkae nao vizuri. Na wewe kama uko against hii serikali ya William Samoei Ruto, wewe lazima usafirishwe. Na alisema maneno ngapi? Ni tatu. Pale Kipsigis ilikuwa ni shamba na Ngeno ameuliwa juu ya shamba. Huyu jamaa alikuwa ana defend brother yake, anataka kuongea juu ya brother yake akashikwa. Unajua nini nimemua? Alafu ule MP mwenye amewekwa pale, uliona juzi akisema aje? Alisema asikanyage wapi?
Gachagua Mirodike.
Kule Kipsigis akikanyaga huko, hiyo ni eneo ya nini? La UDA. Kumaanisha nini inaendelea hapo?
But Gachagua alienda,
Alienda, Gachagua alienda. Lakini Gachagua baada ya kutoka, huyu ndio jamaa kaongea.
alafu akakufa.
Na then mwenye amekufa sasa, mwenye amekufa ni huyu brother yake.
But how comes Gachagua na alafu jamaa anakufa?
Bwana T Gachagua ameua huyu jamaa. Unajua vile mnaongea like, lakini vile mnaongea mnafikiria kama Gachagua ndiye ameua huyu jamaa. Juzi huyu mama anaitwa huyu Mkamba mwenye ameuliwa hapa, mmeanza kusema ati Gachagua ndiye alikuwa kwa hiyo story. Gachagua hakukuwa hapo. Gachagua yeye amekuwa huko akidefend yule mwenye alikuwa anasimama hapo. Je, anataka kushika wale wa Kipsigis mashamba zao zirudi tukishapeleka huyu mtu Sugoi. Lakini yule brother wa Ngeno alikuwa ana defend brother yake. Lakini sasa juu ameenda huko, Wamemuua waseme ni Rigathi Gachagua. Si Rigathi Gachagua. Si Rigathi Gachagua. Hii ni serikali ya William Samoei Ruto. Kwani serikali ya William ya Moi ilikuwa aje? Ya Moi ilikuwa aje? Hata Wakikuyu mnasemanga ati Wakikuyu ndio ati wale walitesa Wajaluo, sijui walifanya nini. Kwa serikali zote ya Moi mpaka ya nini? Ya Moi na ya nani? Ya hii ya Ruto. Wengi wamekufa ni wakina nani? Wamekufa kwa hizi serikali za Wakalenjin. So mwachane kusema ati sasa Rigathi alienda huko ndio kwa sababu huyo brother yake hakuona kitu kama hiyo. Rigathi Gachagua hakuua. Mwenye aliua anajulikana. Na huyo bibi kama hajapatiwa kazi juu baba yake alikuwa huko, kitu yenye walikuwa wanataka nani? Huyo bibi yake. Juu Ruto ameshachukua Soipan Tuya, amemtumia akamalizana na yeye. Amekuja tena na Sudi. Alafu Sudi. Alafu Sudi the same same. Na ndio walikuwa wanasema wanasimama na huyu. Kama wakusimama na bibi ya Albert Ojwang. Eh? Wakadanganya watasaidiana, watasaidia bibi ya Albert Ojwang. Walimsaidia? Wakumsaidia. Sasa huyu ndio angesaidia. Kitu yenye walikuwa wanaangalia ni sura. Na mwanaume akishaona sura ni hivyo, haoni uchafu yenye iko chini.
Ukimalizia kwa hiyo mambo.
Mimi naambia hivyo watu. Serikali ikikuja kutuletea details zingine za uongo ati Rigathi Gachagua ndiye alienda huko ndio huyo akakufa. Hakuna. Huyu jamaa ile wakati brother yake alikuwa anakufa ndio hiyo siku alikuwa anashikwa. Hiyo anatoa speech ndiye alishikwa. So which mean hii serikali ndiyo imefanya nini? Imemalizana na huyu jamaa. Na nini, na kijana na ndugu ya nani? Ya Ngeno. So maneno ya hapo mkisema ati Rigathi Gachagua, mimi najua Rigathi Gachagua, hata mimi nachukianga Rigathi Gachagua, lakini hapo mimi siwezi nikasema Rigathi Gachagua. Hii ilikuwa tu ni Rigathi Gachagua aende huko, serikali ilikuwa imeplania huyu juu ilimshika hiyo siku ya speech. Wakitaka kujua huyu jamaa, wakitaka kumshika wakimweka ndani. Lakini mimi nasema hivi, watu wa Kipsigis si Rigathi Gachagua. Serikali na huyo mbunge wa UDA ndio wanajua kifo ya nani? Ya huyu ndugu ya nani? Ya Ngeno.
Asante.